Shambani, mazao bora shambani. Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Lakini kutoka hapo mpaka hapa mtu sema 50 na
Mtazamaji wa TBC1, karibu shambani. Shambani hii leo tuko mkoani Iringa ambapo tutazungumzia kilimo cha kabichi. Nitakukutanisha na maafisa kilimo mkoani hapa ambao watakuelewesha kwa kina kuhusiana na kilimo hichi cha kabichi. Jina langu ni James Rombo, ungana nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Tunaangazia kilimo cha kabichi. Ni kilimo ambacho hivi sasa watu wengi wamechangamkia sana kwa sababu fursa ni kemkem katika kilimo hichi. Tuko na afisa kilimo Ladislaus Mkufya. Yeye atatuelewesha kwa kina kilimo hichi kinafanyikaje. Habari za leo Bwana Ladislaus?
Salama kabisa.
Bwana Ladislaus, hebu tueleweshe kwa kifupi kilimo hichi cha kabichi. Kwanza, kabichi ni zao la namna gani hasa?
Cabbage ni zao la mboga mboga. Katika makundi ya mboga mboga tunazungumzia kwamba ni jamii ya mboga mboga ya majani, kwa sababu kuna jamii ya mboga mboga ya matunda, jamii ya mboga mboga ya mizizi. Kwa hiyo cabbage ni jamii ya mboga mboga ya majani, tunasema Brassicaceae. Kwa hiyo cabbage inaweza kuliwa kama saladi tunasema, unaweza ukakatakata ukaila kama ilivyo fresh, au pia ukaipika ikatumika kama mboga za matumizi ya kulia ugali, wali na kadhalika.
Sasa tuna mtazamaji wetu anataka leo kuingia katika kilimo cha kabichi. Anapaswa kufuata taratibu gani hasa?
Kwanza kabisa mkulima ambaye anataka kulima zao la cabbage anatakiwa kwanza ajue uchaguzi wa mbegu, achague mbegu bora, sababu kuna mbegu za kisasa na mbegu za kienyeji. Kwa hiyo tunamshauri achague mbegu bora za kisasa. Kwa nini tunasema mbegu za kisasa? Ni kwa sababu cabbage, mbegu za kisasa inafunga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akiwa anatafuta soko baadaye kwenye kuvuna, anavuna zote kwa wakati mmoja. Tofauti na kwamba akilima mbegu za kienyeji au tunasema OPVs, hizi zinafunga tofauti tofauti shambani. Kwa hiyo mwisho wa kuvuna utakuta atakuja kupata yani faida kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuja kuvuna kidogo kidogo.
Na mkulima wetu sasa anatambua vipi mbegu bora kwa ajili ya kabichi ili sasa ajihusishe moja kwa moja na hichi kilimo?
Mbegu ya kisasa kwanza huwa tunasema inapewa jina na anayezalisha. Mara nyingi kwenye package zile au makopo ya mbegu za kisasa huwa yanaandikwa jina fulani ambayo F1 inaongezwa na herufi F1. Ile maana yake ni ile first generation, kwamba aliyotengeneza ametengeneza katika kuitafutia ilikuwa imetokana na wazazi wawili. Mzazi mmoja aidha anavumilia magonjwa, mwingine labda anavumilia, anaweza kuzaa sana, au anafunga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yote hiyo imeunganishwa ikatokea kizazi kimoja, ndio hicho ambacho anayezalisha anakuja ile mbegu ndio inakuja kuuziwa wakulima. Lakini hii ikishatoka, maana yake inakuwa pia na umbo, maumbo au shape tunasema zinazofanana kwa shamba zima
Kwa maana kwamba itaiva kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Na kwa hiyo pia hizi cabbage pia zina shape tofauti tofauti, maumbo tofauti tofauti. Mwingine anapenda umbo la duara, mwingine anapenda umbo la limekaa tunasema la mshumaa kama la yai. Kwa hiyo na mengine unakuta ni makubwa sana, mengine size ni ndogo. Kwa hiyo inategemea pia na sokoni kwamba soko lake linahitaji aina ipi. Inahitaji size ndogo ndogo au inahitaji size kubwa kubwa. Kwa hiyo yote hiyo ipo katika package nzima tunasema ya sifa za mbegu za kisasa.
Bwana Ladislaus, na mkulima anaweza vipi kutambua mbegu sasa zile ndogo ndogo na zile kubwa kubwa kama ulivyoeleza hapo awali?
Kwanza kwa kusaidiana na maafisa kilimo au pia wale wauzaji wa tunasema pembejeo madukani, ataitambua kwa kujua, kwa sababu zinazalishwa na kampuni tofauti tofauti.
Kuna kampuni ambazo zinazalisha aina ya mbegu ambazo vichwa vyake au kabichi yake size yake ni ndogo, nyingine ni kubwa, lakini ataitambua kwa majina tofauti tofauti kadiri ya kampuni husika. Lakini akifika madukani anaweza akaomba kwamba nataka aina ya kabichi ambayo kichwa chake ni kidogo, nataka aina ya kabichi ambayo kichwa chake ni kikubwa. Sasa wale wanajua sifa za zile mbegu kupitia yale makampuni ambayo yanawaletea mbegu kwa ajili ya kuwasambazia wakulima.
Tayari mkulima amenunua mbegu, sasa nataka kwenda kusia au kupanda. Kitalu cha kabichi kikoje hichi?
Katika uandaaji wa miche ya cabbage, kwanza mkulima anaweza akatumia aina kuu za vitalu. Tuna aina kuu za vitalu mbili. Kuna kitalu cha tray ambacho kinatumia udongo maalum au tunasema udongo ambao tumeutibu. Udongo huu tunauweka kwenye tray kama hivi unavyoiona, tunaweka mbegu moja moja. Kuna udongo wa aina mbili. Kuna udongo ambao upo special madukani, ule tayari umeshatibiwa, lakini mwingine hauna virutubisho. Kwa hiyo akishaotesha mkulima anatakiwa aongeze virutubisho kwa ajili ya nini? Ya miche iweze kukua. Lakini kuna mkulima anaweza akatengeneza udongo yeye mwenyewe. Udongo ambao unaweza ukautengeneza mwenyewe, unaweza ukachukua samadi, unaweza ukachukua unga wa mbao tunaita, unaweza ukachukua udongo wa kawaida. Lengo ni nini? Ni kutengeneza udongo uwe na sifa ya kuweza kukuza miche. Udongo usiwe unatuamisha maji kwa muda mrefu, udongo uwe una virutubisho na udongo usiwe na magonjwa. Sasa hapo kwenye magonjwa hapo ni kwamba ule udongo tukishauchanganya kwa uwiano wa labda 1 2 1, yani moja udongo wa kawaida, mbili udongo wa samadi, labda mbolea samadi, alafu moja unga wa mbao. Sasa ile yote kwamba ukishachanganya huwa tunautibu kwa kuupika.
Udongo unapikwaje hasa? Umesema kuna namna ya kupika udongo, hebu tueleweshe kwa undani zaidi.
Kuna design nyingi za kuupika, lakini unaweza tu akachukua karai akaukaanga udongo. Sasa utajuaje kwamba huu udongo wako umeiva, unafaa au wadudu hauna wakati huo? Ni kwamba unaweza ukaweka kiazi kitamu, kiazi mviringo, unaweza ukaweka mhogo au ndizi. Ukishaona kwamba mhogo au ndizi au kiazi kimeiva, maana yake na ule udongo wako umeiva. Kwa hiyo wale wadudu ambao wangeenda kuathiri miche basi wamefanya nini? Wamekufa. Hiyo ni namna ya kutibu udongo. Ukishapima ule uwiano wa ule udongo ambao unatakiwa, unaweza ukaweka maji kidogo ule udongo, alafu maji kidogo namaanisha kwamba yani uwe angalau una ule unyevu unyevu. Yani usiweke maji kwamba yatuame mle, hapana, uwe na ule unyevu unyevu. Ukishaweka vile, unachukua labda ni karai chombo chako au ni bese, ni nini tunasema sufuria, unaweka mle, unachanganya vizuri, alafu unabandika kwenye moto. Ule udongo ukisha utoa pale, unatakiwa upoe angalau masaa 24 au tunasema siku nzima. Kama umeupika leo, basi mpaka kesho utakuwa umepoa. Ule udongo sasa ndio unaweza ukauchukua ukaujaza kwenye tray zako. Sasa jinsi ya kuujaza ule udongo kwenye tray, utauweka maji ili angalau ukitengeneza ule udongo angalau ukiumba iwe kama tonge hivi, kwamba unapokuwa unaumba tonge hivi usichuruzike yale maji ambayo umeweka kwa ajili upate unyevu unyevu. Yaani ikisha kuwa na tonge kama hivi, maana yake unafaa kujaza kwenye tray. Na hiki ni kipimo cha kujua unyevu unyevu upo kiasi gani. Na pia ukiwa hivyo, maana yake kama tayari unafaa kwenye kuweka kwenye tray pale, mkulima anaweza akajaza sasa vizuri pale, akashindilia vizuri kwenye hivi vishimo. Baada ya hapo atachukua mbegu zake, ataweka mbegu moja moja kwa kila tundu, moja moja. Akishaweka basi atafunikia vizuri. Wa kufunikia unatakiwa angalau udongo wa kufunikia uwe ni mara mbili ya ile mbegu. Wakati anaweka mbegu asiweke chini sana. Akiweka chini sana ile mbegu inaweza isiote, aidha ioze, au wakati inaota kwa sababu itachelewa kutoka juu kwa ajili ipate hewa, ipate mwanga wa jua, basi inaweza ikaoza pale. Kwa hiyo aweke usawa Afukie usawa wa mbegu mara mbili, ili kwamba ikianza tu kuota basi itoke juu iweze kupata mwanga wa jua na iweze kukua vizuri. Faida ya hiki kitalu ni kwamba mkulima anatoa mche ukiwa na udongo wake, alafu akiwa hajasumbua mizizi. Kwa hiyo akienda kupanda shambani anapanda ikiwa na mizizi yake imara, haijakatwa. Hii ni kitalu cha kisasa ambacho kwanza kabisa hizi mbegu ni za kisasa, na mbegu hizi za kisasa maana yake zina gharama kubwa. Kwa hiyo kila punje ina thamani. Mkulima anapooteshea kwenye kitalu ana uhakika wa kutoa miche yake ikiwa imara zaidi, tunasema ya uhakika. Kama ni amepanda miche 100 kwenye, ameotesha miche 100 kwenye tray, basi ana uhakika wa kupata 90% ya miche yake.
Na vipi kwa upande wa kitalu cha kawaida, mkulima anafanyaje?
Sawa sawa. Kitalu cha kawaida tunasema ni kitalu cha chini. Maandalizi ya kitalu cha chini ni kwamba mkulima anatakiwa aandae kitalu cha chini angalau upana wa mita 1 na urefu inaweza ikawa mita 5 au mita 3, lakini inategemea tu. Sana sana upana tunazungumzia ili kuweza kuhudumia kwa urahisi. Mkulima asiweze kukanyaga tuta katikati, akiwa aidha anatoa majani, akiwa aidha anaweka dawa, akiwa aidha anaweka mbolea, asiweze kukanyaga katikati ya tuta. Mita 1 itatosha zaidi pale anapokuwa anahudumia. Kwa upande mwingine kama anahudumia na anaweza kuzunguka kwa upande mwingine bila kukanyaga katikati ya tuta. Kwa hiyo akiwa ameweka vipimo hivyo hapo, baada ya hapo ametifua tifua vizuri udongo wake, anaweza akachanganya na mbolea ya samadi ili kwamba ule udongo uweze kuwa na rutuba vizuri. Baada ya hapo pia tunatibu kitalu cha chini, pia tunakitibu. Tunakitibu, unaweza ukachukua matandazo, tunasema majani makavu, unayaweka juu ya kitalu kile, alafu unayachoma moto. Unapokuwa unayachoma moto yakiungua yote pale, ni kwamba umetibu ule udongo ambao upo kwenye kitalu pale, tayari kwa ajili ya kuotesha. Sasa ukishachoma pale umemaliza, basi utauacha ule udongo upoe. Kesho yake unaweza ukachanganya vizuri ili kwamba udongo uwe laini pale kwenye kituta. Baada ya hapo basi, kama unaotesha sasa mbegu, utatengeneza vimistari angalau vimistari vya sentimita 10 mpaka 15 kutoka kimstari kimoja hadi kingine kwenye ile tuta, ili kwa ajili ya kuotesha mbegu zako. Lakini katika kuotesha usiweke mbegu nyingi pale, zisibebane, weka angalau moja moja, zipishane, ili kwamba wakati zinakuwa ziwe vizuri kwa ajili ya kupata chakula na kwa ajili ya kupata hewa vizuri, mbegu ziwe na afya, zifae kwa shambani.
Baada ya mkulima kupanda zile mbegu zake, hatua zikoje mpaka ifikie ile hatua ya kuhamisha kupeleka shambani?
Kwenye mbegu hizi za cabbage ni kwamba uotaji wake pia inategemea na aina ya mbegu. Mbegu za cabbage unakuta zinaota ndani ya siku 3 mpaka 5 mbegu imeota. Na ukaaji kwenye kitalu inakaa siku 20 mpaka hata 25, lakini hizo siku inategemea pia na mazingira ya hali ya hewa. Kama ni kipindi cha baridi inaweza ikakaa mpaka siku 25. Kama ni kipindi cha joto hata siku 14 mpaka 20 unaweza ukapanda cabbage, inaweza ikawa imekuwa vya kutosha vizuri kwa ajili ya kuhamisha shambani. Sasa kwenye kuhudumia kitalu ni kwamba pale kama umetumia, tunasema sasa ule udongo ambao kwenye tray hauna rutuba, ina maana hauna virutubisho pale, itakulazimu sasa uongeze virutubisho, aidha uchukue mbolea. Kuna mbolea za kupiga kwa njia ya majani na tunasema hizi grow kwa ajili ya miche, ipo rasmi kwa ajili ya miche. Na kuna mbolea ambazo unaweza kama umeweka kwenye kitalu cha chini, unaweza ukatumia tu hata kani kwa ajili ya kwamba unaweka ili mmea uweze kupata rutuba, utakuwa. Na pia kwenye kukinga aidha magonjwa, wadudu, huwa mara nyingi tulisema mwanzoni kwamba tunatibu udongo, lakini anaweza mkulima mtu anakauliza kwamba sasa kama ushatibu dawa za nini? Ni kwamba kuna maji ambayo tunatumia kumwagilia kile kitalu. Yale maji hatuna uhakika kwamba yana wadudu au yana magonjwa kwa kiasi gani. Ndio maana tunatumia dawa kukinga ili mbegu zisiweze kuathirika.
Kwa hiyo tunahudumia kama kawaida kupiga dawa. Kwa mfano kwenye kitalu unaweza ukatumia dawa ambayo ya hizi za tunasema za kawaida, lakini kama chukulie Mancozeb au tuchukulie Metalax, hizo ni viuatilifu. Hakuna kampuni ambayo ina special yani ina dawa maalum inaiita hivyo kwamba hii ni Metalax. Hapana. Hivyo ni viuatilifu ambavyo vipo kwenye dawa za makampuni tofauti tofauti. Tunasema zile ndio sumu zake. Kampuni inaweza ikaita jina lolote inalotaka, lakini sumu zilizopo kwenye kemikali hizo ni kwamba ni labda Metalax au Mancozeb. Hizo mkulima anaweza akatumia kwa ajili ya kukinga mafungus, kwa ajili ya kukinga mmea usiweze kuathiriwa na changamoto za magonjwa.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Shamba kwanza lilimwe, litifuliwe vizuri. Baada ya shamba limelimwa vizuri, linatakiwa litengenezewe sasa matuta. Sasa mfumo wa matuta unategemeana na mfumo wa umwagiliaji. Kuna mfumo wa matuta ambao labda mkulima anatumia kumwagilia kwa drip. Nasema mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone. Ule lazima matuta yake unyanyulie yawe juu ili kuweza kuunganisha hizo drip zilale vizuri kwenye matuta kwa ajili ya mbegu. Lakini kuna mfumo mwingine wa matuta kwamba mkulima anatakiwa apande kwa nini? Kwa kutumia mfumo wa umwagiliaji wa mfereji. Kama mkulima anatumia mfumo wa umwagiliaji wa matone, tuta limenyanyuliwe vizuri angalau liwe upana wa mita 1. Upana wa mita 1, alafu urefu inategemea na shamba lako linakuwa na mwelekeo gani. Lakini nafasi kati ya tuta na tuta ni mita 1.5, lakini upana wa tuta uwe mita 1.
Kama mazao mengine, naamini pia kabichi inakabiliwa na magonjwa mbalimbali. Zao la kabichi linakumbwa hasa na changamoto ya magonjwa ya namna gani?
Kuna ugonjwa ambao tunaita kwa lugha sasa za wakulima wanasema kata kiuno. Ni ugonjwa ambao kwenye mche ukiangalia una usawa wa udongo umekuwa umenyauka au umekauka na kuoza kabisa. Pale unakuta kwenye majani kupo vizuri, lakini usawa wa udongo kumekauka, lakini itapelekea tu kukauka kabisa yale majani kwa sababu tayari maji hawezi kupita. Huo tunasema kata kiuno. Kuna majina tofauti tofauti kulingana au kutokana na makabila wana majina yao, lakini ule ugonjwa unaoza usawa wa udongo ikiwa miche. Alafu pia cabbage ina ugonjwa wa fungus. Magonjwa ya fungus na magonjwa ya kibakteria. Magonjwa ya kibakteria unaweza ukaukuta tu mche tayari upo shambani umeoza, unatoa mpaka harufu. Kuna magonjwa mengine ya fungus ambayo utakuta majani yametengeneza kama V, lakini majani yametengeneza kama V yakiwa aidha yamefunga au yakiwa hajafunga, lakini ukiangalia tu jinsi inakuwa yanaanza njano alafu baadaye linakauka. Kwa hiyo inapelekea na kabichi baadaye kufa kama hutakuwa unapiga dawa za kukinga au za kutibu pia.
Vipi mkulima anaweza kutibu sasa magonjwa na dawa gani ndo sahihi ya kutibu magonjwa ambayo yanaikabili zao hili?
Kuna metalaxyl, kuna azostrobin, kuna labda difenoconazole. Zote hizo ni viuatilifu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kukinga na kutibu magonjwa haya kwenye cabbage. Piga aidha kila baada ya siku 7. Huwa ni kawaida kupiga dawa kila baada ya siku 7, na huwa na dawa nyingine zimeandikwa kwamba upige kwa muda gani. Na mara nyingi cabbage inapokuwa inakaribia kufunga, pale tunapunguza matumizi ya upigaji dawa. Sana sana madawa haya ambayo yapo katika poda, katika mfumo wa unga. Unapokuwa cabbage inaanza kufunga alafu ukapiga zile dawa, kumbuka zile dawa zinakuwa kama ni uchafu sasa. Ikiwa inafunga itafunga na zile dawa. Sasa baadaye sokoni tayari itapelekea kupata ladha tofauti ya nini?
Ya kabichi kwa walaji. Alafu pia kitu kingine ni kwamba unakuwa unaumiza walaji. Kwa hiyo piga dawa ambazo angalau kwa kipindi kile ambacho tayari kabichi kama unavyoiona ipo ina majani yamekaa bado hayajafunga.
Kabichi tunavuna baada ya muda gani hasa?
Kabichi inakomaa kulingana na mazingira, hali ya hewa na aina ya mbegu. Sasa ukishaona kabichi imefunga vizuri, hata ukigonga kwa mkono hivi unasikia kama ngoma hivi, tayari kabichi imekomaa, inafaa kupeleka sokoni. Na tumesema ni siku 60 mpaka siku 75 kabichi imekomaa vizuri kabisa na inafaa kupeleka sokoni.
Bwana Ladislaus, ulielezea kwamba kabichi sasa inavunwa baada ya siku 60 mpaka siku 75, kwa maana miezi miwili na siku 15 kama sijakosea. Utaratibu wa mavuno ya kabichi umekaaje?
Unavuna tu kama kawaida wakulima wengi ambavyo wanavuna kabichi ni kwamba usiharibu sana katika mazingira kwamba aidha mpaka mlaji au yule mteja akashindwa kuitamani. Sasa unaivuna tu kwa kisu au panga, lakini pia vuna wakati ambapo kuna hali ya hewa sio ya jua kali. Aidha vuna asubuhi au vuna jioni. Na kama utavuna asubuhi unajua kabisa kwamba kutatokea jua, basi ukishakuwa unavuna hifadhi sehemu ambapo aidha chini ya mti ambapo pana kivuli.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC Shambani, tunakutana na mtaalamu mwingine wa kilimo. Yeye anaitwa Wilfred Makange. Yeye yuko hapa hapa Iringa, naye atatuelewesha sasa fursa zipi zipo katika kilimo cha kabichi.
Kwa wastani tunasema kwamba kwa ekari moja mtu akiweza kuhudumia vizuri miche isife, mingine isipate shida, kama alipanda vizuri kwa nafasi iliyotajwa, maanake anaweza kupata wastani wa miche 11,000. Sasa kama unaweza kufanya mahesabu, ukipata miche 11,000, kama umevuna vichwa 11,000, kuna vile ambavyo labda vitakufa njiani, kuna vile ambavyo havijafanya vizuri, tuseme 10,000 vimebaki. Kwa vichwa 10,000 ukiuza kwa bei ya kawaida ya shilingi 500, unaweza ukapiga mahesabu kwamba 10,000 mara 500 inakuja kwenye kama milioni 5. Kama utauza bei ya kawaida sana, bei ya chini 300, ukipiga utapata shilingi milioni 3. Lakini ukija kwenye gharama za uzalishaji wa kabichi zinakuwa sio kubwa sana kama vile ambavyo tunazalisha nyanya. Gharama za kabichi kwa wastani labda utaweza labda tuseme umezalisha kwa milioni 1. Kwa milioni 1 ukifanya mahesabu ya hivyo umeuza labda ni 500, tunaona unaenda kupata faida. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wengi wanakimbilia sana kulima nyanya, zinawapa tabu, sawa, zinatoa pesa lakini wakati mwingine wanapata tabu. Lakini kwenye kabichi unachukua miezi miwili na nusu, unavuna zote kwa pamoja, unapeleka zote sokoni kwa pamoja, unapata faida. Lakini kingine ambacho na huwa tunapenda kuwashauri wakulima baada ya kuvuna, kuna uharibifu mkubwa sana huwa unatokea baada ya mavuno. Wanavuna tayari wamevuna vizuri, lakini wengine wanaweka kwenye jua. Ukiweka kwenye jua, maana yake jua likipiga ule miale ikiwa ni mikali, joto likiwa kali, unyevu unapotea. Bado mimea inaendelea kupumua inapoendelea kuvunwa. Inapoteza maji, lakini wakati mwingine isipopata hewa nzuri ya kutosha, ubaridi, inasinyaa. Kwa hiyo tunawashauri wakulima baada ya kuvuna, weka mazao yako sehemu yenye kivuli, sehemu tulivu, ili isiweze kupoteza maji ikasinyaa.
Kijana anaweza akataka kujihusisha na hichi kilimo cha kabichi. Hebu wito wako kwa vijana sasa kujihusisha na kilimo, kwa sababu wengi wanaogopa kilimo bwana, wakati naona vijana kama nyinyi mmenemeka na kilimo hichi.
Vijana wengi wamekuwa wakiona kazi za kilimo ni kama kazi za watu waliostaafu, lakini kiukweli kilimo kinahitaji watu wenye nguvu. Ukiwa na nguvu ya pesa, ukiwa na nguvu ya physical mwili, unaweza kufanya kazi vizuri, ukaweza kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo nawashauri vijana wasifanye kilimo cha simu kwanza. Wengi wetu vijana sisi tunafanya kilimo cha simu. Niko Dar es Salaam, naenda kutafuta shamba Iringa, napiga simu, bwana umeweka mbolea, bwana umenunua dawa, bwana umefanya nini? Hapo tu ndio maana vijana wengi wanafeli, wanakimbia kwenye kilimo. Hiyo madhara yake ni kwamba unapotaka kufanya kilimo, kwanza unatakiwa uwepo shambani, kwa sababu unatakiwa ufanye ukaguzi wa mara kwa mara ili ujue ninahitaji kuweka Kama ni mbolea ninunue ya shilingi ngapi, kama inawekwa inawekwaje, ili na wewe ukishakuwa kile kitu unakifahamu ndani yako kitakupa uwezo mkubwa au uchungu wa kukifanya kwa nia ya dhati. Lakini unapokuwa mbali unaweza ukapiga simu wewe hujui, wanakuambia tu mbolea imeisha, unapiga unatuma hela, wanakuambia hichi kimeisha, unatuma hela. Wakati mwingine watu sio waaminifu, unamtuma atekelezi kile ambacho unataka kifanyike. Kwa hiyo matokeo yake unakuja kupata hasara, mwishowe anakuambia zimekufa, hujui zimekufaje. Kwa hiyo tunashauri ukifanya kilimo hakikisha unakuwa karibu sana, unafuatilia kwa ukaribu, lakini na wewe mwenyewe uwepo ili usiweze kupata hasara kutokana na wale wengine walivyopata hasara.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kuwa umejifunza mengi sana kuhusiana na kilimo cha kabichi. Shambani hii leo haina la ziada, lakini kubwa mimi niliondoka nalo hii leo ni tusilime kwa kutumia simu, kwamba unapiga simu huko mazao yanaendeleaje. Ni vyema mwenyewe uingie shambani ili uone mazao yako yakikua na hatimaye uweze kuvuna yale matarajio ambayo unayaweka tangu awali. Jina langu ni James Lerombo, na wiki ijayo Shambani itakuja na mambo mengine mazuri. Endelea kuitazama TBC1.